Halo ndugu mtazamaji wa kipindi cha Redeemers Hour kinacholetwa kwako na mchungaji Emanuel Simiyu Muchuta. Naamini kinakupata salama popote hapo unapotazama siku ya leo, hapo nyumbani au popote unapotazama siku ya leo. Mungu akubariki, akutende mema. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama kipindi hiki, karibu kwenye kipindi ambacho Mungu amekitumia kubadilisha maisha ya watu wengi, kubariki watu wengi na kuwafungua watu wengi. Naamini leo ni zamu yako katika jina la Yesu Kristo. Bila kupoteza muda, tutakuwa tukiendelea leo na somo la kutuandaa kwa ajili ya mfungo wa siku 40 ambao uko mbele yetu, na kwa ajili ya watazamaji wangu ambao wameendelea kunifuatilia. Ninaamini ya kwamba neno hili litakupa msingi mzuri wa kufaidi haya maombi yaliyo mbele yetu. Na kabla sijakuletea neno, nikupe ushuhuda tu mmoja huu kwa sababu ya muda. Huyu dada ambaye amekuwa akitazama Redeemers Hour ameteswa na tatizo la kutoka kwa damu kwa miaka 3 mfululizo. Na sio tu kutokwa na damu, lakini pia amekimbiwa na mume wake. Akiwa anatazama kipindi hiki cha Redeemers Hour, Mungu akamtembelea. Amekuja live kuniona, kunipa ushuhuda wa kile ambacho Yesu ametenda. Alipokuwa akitazama kipindi hiki, akaunganisha imani yake kama wengi watakavyoiunganisha leo, na Mungu akamponya, akaikausha hiyo damu akiwa bado anakitazama kipindi hiki. Alipolala akaamka yeye mkavu, na hajawahi tena mpaka ninavyoongea na wewe. Na sio hiyo tu, baada ya kupokea muujiza wake, mume wake aliyekuwa ameenda nje, ameenda amemtelekeza, akamtafuta siku hiyo hiyo. Baada ya kupokea uponyaji, na mume naye akarejea. Yule adui aliyekuwa ameifunga hiyo ndoa akarudi kuzimu alikotoka. Najua kuna wanandoa wengi ambao wameteswa. Kinachoendelea katikati yako na mume wako au mke wako sicho cha kawaida. Nyuma kuna roho ambayo katika jina la Yesu Mungu aliyetenda katika maisha ya huyu mama akatende na kwako pia katika jina la Yesu Kristo. Nao tunaendelea na siku 40 za ukombozi kwa ajili ya kumiliki miliki zako, kutoka Obadia sura ya kwanza ule mstari wa 17. Anasema, bali katika mlima Sayuni kutakuwako wenye kuokoka, nao utakuwa mtakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki milki zao. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa neno lako tena. Ninapoliinua Bwana neno lako likafanye linachosema katika maisha ya watazamaji wangu. Livuvie tena Bwana, lilete ukombozi, lilete uponyaji, lilete marejesho katika kila mmoja anayenitazama siku ya leo, asibaki kama alivyokuwa katika jina la Yesu, amen. Nao wanasema katika mlima Sayuni kutakuwa kwenye kuokoka. Kiingereza kinasema there shall be deliverance. Anasema there shall be holiness, and the house of Jacob shall possess their possession. Ule mstari wa 18 unanibariki. Anasema hivi, mstari wa 18 anasema na nyumba ya Yakobo, anasema itakuwa moto, na nyumba ya Yusufu itakuwa mwale wa moto. Anasema na nyumba ya Esau, akimaanisha maadui, akimaanisha wanaoshindana nawe, akimaanisha wale walioapa hautafanikiwa. Anasema itakuwa mabua makavu. Anasema watawaka kati yao na kuwateketeza, hata hatasalia mtu awaye yote katika nyumba ya Esau, kwa kuwa Bwana amesema hayo. Nao mtu wa Mungu nisikilize kwa makini, mpaka nyumba ya Yakobo amekuwa moto, hatawezeshwa kumiliki milki zake. Kwa tukiendelea na huo mstari mpaka mstari wa 21 katika mfungo huu, utaelewa mwezi unapoendelea Kuvunja kidogo kidogo ili ukapate maarifa. Anasema na watu wa Negebu watamiliki, na watu wa Mungu wataanza kumiliki kwa sababu kwanza wamefanyika kuwa moto. Kuna kiwango cha moto unachohitaji kumiliki vitu fulani. Nisikilize, anasema tokea siku za Yohana Mbatizaji mpaka leo ufalme wa Mungu unapatikana, lakini wenye nguvu ndio watakaopata. Nao tunapozungumzia nguvu, tunazungumzia kiwango cha uwezo kitakachokusaidia wewe kumiliki yale ambayo kikawaida hauwezi kuyamiliki. Na unapomngoja Bwana kwa siku 40 ambazo ninaamini Mungu atakusaidia kunielewa vizuri katika somo ya leo, nitajitahidi kwenda taratibu ili kila mmoja wetu apate fungu lake, hata kama ni kwa muda mfupi. Unapokaa mbele za Bwana katika siku 40, ukisoma katika kitabu cha Zaburi 65 ule mstari wa 5, anasema kwa mambo ya kutisha utatujibu, e Mungu wa wokovu wetu, wewe uliyetumaini ya miisho ya dunia na bahari iliyo mbali. Kwa mambo ya kutisha. Lakini atakujibuje katika mambo ya kutisha? Twende mstari wa 4. Anasema heri mtu yule umchaguae na kumkaribisha akae nyuani mwako, na tushibe wema wa nyumba ya Bwana na patakatifu pa hekalu lako. Kuna wakati ambapo Mungu anakukaribisha, sio ukimbie, ukae. Na siku 40 za kukaa katika uwepo wa Bwana. Na uangalia katika Isaya 40 mstari wa 30, anasema vijana watazimia na kuchoka, vijana wanaume wataanguka. Mstari unaofuata anasema hivi, anasema bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Wamngojao Bwana. Tunapomngoja Bwana katika siku 40 za kumngoja Bwana, kuna kitu ambacho Mungu anakiachilia, zinaitwa nguvu mpya. Hapo ndipo Mungu anatumia uwepo wako katika uwepo wake, uwepo wako katika uwepo wake, kukuwezesha wewe kufanya yale ambayo kikawaida haukuwa unaweza kuyafanya. Na ukisoma katika Isaya 14 mstari wa kwanza na ule wa pili, anasema maana Bwana atahurumia Yakobo, atamchagua Israel tena, naye atawaweka kati ya nchi yao wenyewe, na mgeni hatajiunga nao, nao wataambatana na nyumba ya Yakobo. Mstari unaofuata anasema na hao mataifa waliowatwaa na kuwaleta katika mipaka ya mahali pale na mpaka mahali pao penyewe, na nyumba ya Israel watamiliki. Anasema watafanya watumishi na wajakazi wa nchi ya Bwana. Yaani wale ambao walikuwa mabosi watageuzwa kuwa watumishi. Anasema nao watakaowachukua hali ya wafungwa, wale waliowafunga wao, nao watamiliki wale waliowaonea. Kuna wakati ambao Mungu anapindua meza, yaani kwa sababu umewezeshwa na Bwana, kila ambacho kilikuwa kinakuonea unawezeshwa kukionea. Jina la Bwana libarikiwe. Na moja ya siri ambayo Mungu anaitumia kuwafungua watu wake ni siri hii ya mfungo wa siku 40. Kuna vifungo ambavyo haviwezi kuondokana kwa njia nyingine yoyote, bali uwepo wake wako katika uwepo wake kwa muda wa kutosha, na hakuna mfungo wenye nguvu unaofungua kama mfungo wa siku 40. Na unisikilize, kila kifungo ambacho umejipata ndani leo kilichukua muda. Ninavyoongea leo, kuna watu ambao vifungo vyao vimekaa miaka 200, wengine miaka 50, wengine miaka 100, wengine miaka 40. Tokea mmefungwa kwenye vizazi, kifungo hiki kimekuwa kikiendelea. Na ukisoma katika kitabu namna Mungu alivyotumia siku 40 kuondoa uovu wa wana wa Israeli kuwawezesha kuingia katika nchi ya ahadi. Ukisoma katika Hesabu 14:38 anasema hesabu hiyo mlioipeleleza ile nchi, yani siku 40, kila siku kuhesabiwa mwaka.
Anasema mtaichukua uovu yenu, ndiyo miaka 40, nanyi mtajua na kufarakana kwangu. Na unisikilize kwa makini. Mungu anatumia siku 40 ambayo walipeleleza nchi. Mungu anatumia kila siku kuwa mwaka mmoja. Yaani Mungu anatumia siku moja kuwa mwaka mmoja. Kumbuka walikaa jangwani miaka 40 kwa sababu ya uovu. Lakini wakatumwa wapelelezi kuipeleleza nchi, yani kuonja, kuona kila ambacho Mungu anaenda kufanya kwa siku 40. Nao waliporudi, Mungu aliwapeleka siku 40 kimakusudi, maana ni teknolojia katika ulimwengu wa roho, ili kutumia kila siku moja moja kufuta miaka 40 ya uovu. Na Mungu anaweza kutumia siku 40 kwa mwaka mmoja kuondoa maovu ya miaka 40 na kukuwezesha wewe kuingia mahali ambapo adui aliapa ya kwamba hautawahi kuingia katika jina la Yesu. Ninakuambia leo katika jina la Yesu, tunapoingia katika mfungo wa siku 40, Mungu atautumia kuondoa maovu katika ukoo wako ambayo yamekaa miaka na miaka na hakuna mtu ambaye angeweza kuondoa, lakini kwa uwepo wako katika uwepo wa Bwana, ninaona Mungu akikuondolea hayo mateso kwa muda wa siku 40 katika jina la Yesu. Nilisema hivi ya kwamba siku 40 ni mfungo wa rufaa. Huo ni mfungo wa rufaa. Ukimwangalia Yesu alifunga siku 40 na hapo ndipo nyota yake ikaangaza, akawezeshwa kufanya kila alichoumbwa kuja kufanya. Ukimwangalia Musa aliomba siku 40 na kwa kupitia hiyo akaweza kupokea zile amri 10 kutoka kwa Mungu katika uwepo wa Bwana. Ukimwangalia Eliya aliomba siku 40, Mungu akamwezesha kufanya ambavyo vitu watu wa kawaida hawawezi kufanya kwa siku 40. Na ukimwona Yesu katika ule mlima wa mgeuzo, alikuwa na hawa watatu, alikuwa na Musa, akawa na Eliya na Yesu mwenyewe, wanaume ambao walifunga siku 40 na wakageuza ulimwengu wao. Ninakuombea katika jina la Yesu, sijali vifungo ambavyo vimekutesa kwa muda gani, kwa siku hizi 40 ninamwona Bwana Yesu akikufungua katika jina la Yesu. Na nimalize kwa kuonyesha ni namna gani unaweza kufaidi siku hizi 40 za kumngoja Bwana. Nao nisikilize, ni namna gani utafaidi siku 40 hizi za kumngoja Bwana. Cha kwanza, kabla hujaingia katika mfungo huu ambao tunauanza Jumatatu tarehe 15, lazima ukusudie. Nao lazima uwe na mzigo. Hauwezi kuingia kwenye mfungo ukafaidi mfungo bila kuwa na mzigo katika ule mfungo. Lazima ukusudie, lazima upurpose unapoingia, ni kitu gani hiki kinachokusibu ambacho kinahitaji ukae muda wa kutosha katika uwepo wa Bwana. Lazima ukusudie. Anasema katika Waebrania 11 ule mstari wa 6, katika Waebrania 11 mstari wa 6 anasema pasipo imani, anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Maana mtu amwendaye lazima aamini ya kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Yeye huwapa thawabu. Kuna kitu na kitamani, kuna kitu na kitarajia, kuna kifungo kimekutesa kwa muda mrefu. So kusudia unapoingia katika mfungo huu ili ukaweze kufurahia baraka ya mfungo. Namba 2, lazima uwe na mwongozo wa maombi. Lazima uwe na mwongozo wa maombi. Hauombi tu chochote. Lazima uwe na mwongozo wa maombi utakao kusaidia ili unapoingia katika hizi siku 40 ukaweze kujua cha kuomba ili kupokea. Na ukumbuka mfungo wetu unalenga siku 40 za ukombozi ili kumiliki miliki zako. So kutakuwa na mwongozo wa maombi ya kutusaidia kufunguliwa kwenye vifungo mbalimbali ambavyo vimezuia maisha yako kumiliki vitu fulani ambavyo Mungu anatarajia ukaweza kuvimiliki. Lazima uwe na maombi ya specific, maombi ambayo yametokana na neno la Bwana. Na ashukuriwe Bwana, tayari maombi tumeyaandaa yatakayokusaidia pamoja na maombi yako ili kukuongoza kufaidi hizi siku 40 za kumngoja Bwana.
Na sio tu maombi ya kuomba, lakini pia lazima uwe na muda wa kufanya hayo maombi. Kwa mfano, katika maombi haya tutakuwa na maombi ya saa 11:30 asubuhi mpaka saa 12. Kutakuwa na maombi ya saa 6 mchana na nusu hadi saa 7:30. Kutakuwa na maombi ya jioni saa 11 kamili hadi saa 12:30. And then tutakuwa na malindo matatu usiku ambayo unaweza kutumia lindo moja, na kusudi la hayo malindo ya usiku ni kwa ajili ya kufanya vita vya kiroho. Na ndio maana mtu wa Mungu ni muhimu sana kuongozwa ili kufaidi haya maombi ya siku 40. Malindo yetu yatakuwa saa 3 mpaka saa 6 usiku, saa 6 usiku mpaka saa 9, saa 9 mpaka saa 12 asubuhi. Na haya malindo utachagua mojawapo ambalo utakwenda nalo kwa siku 40 kwa kufanya vita vya kiroho. Namba 3, utafaidije huu mfungo wa siku 40? Kwa kuyala maandiko. Jina la Bwana libarikiwe. Sio tu kusoma, kuyala maandiko. Acha neno la Bwana lichukue nafasi ya chakula chako. Kwa kuwa tutakuwa na kumngoja Bwana bila kula kutokea asubuhi mpaka saa 12 jioni. Hayo majira ambayo unakuwa unayatumia kula, wakati mwingine yatumie yale majira kula neno la Bwana. Yeremia 15 mstari wa 16, Yeremia 15 mstari wa 16, maandiko yanatuambia hivi. Anasema maneno yako yalionekana, nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, kwa kuwa nimetajwa kwa jina lako, e Mungu wa majeshi. Nao chukua neno la Bwana kama chakula chako, lile neno la Bwana, kula maandiko ili kuwezesha mtu wako wa ndani. Maana kinachopigania maisha yako sio mwili wako, ni mtu wako wa ndani ambaye anaishi sio kwa chakula unachokula, bali kwa neno la Bwana ambalo unakula. Nao katika Yeremia 23 ule mstari wa 29, Yeremia 23 mstari wa 29 anasema neno langu ni kama moto, asema Bwana, ni kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Ndio maana ninajua ya kwamba kuna vifungo ambavyo vimekutesa. Unapokula lile neno, unakula moto unaokwenda kuharibu vifungo vilivyoshindikana katika siku 40. Na unisikilize mtu wa Mungu, hauwezi kula neno la Bwana na kuomba vizuri kwa siku 40 and then maisha yako yakabakia katika kifungo ulichokuwa nacho. Ninakuombea katika jina la Yesu, Bwana akupe neema ya kuenda katika safari hii ili kujifungua. Maana nilisema wiki iliyopita, hakuna mtu anayeweza kukuombea vizuri kama wewe mwenyewe. Na mwisho kabisa, ili ukaweze kufaidi huu mfungo, lazima uwe na spiritual covering, lazima ufunikwe kiroho. Umtafute mtu ambaye ana uzoefu zaidi na mambo ya roho aweze kuyafunika maisha yako. Maana unapofunga muda mrefu, kuna vile mashambulizi yanaweza kuinuka kinyume chako kama hauna mtu ambaye anakufunika kiroho. Maana Waefeso 6 ule mstari wa 12 anasema hivi, anasema kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama. Tunashindana na falme, tunashindana na mamlaka, tunashindana na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana unapokuwa unaenda mfungo mrefu, lazima uwe na mtu ambaye anakukava spiritually, mchungaji wako, ama kwa mfano ambao tunakwenda na wewe na unaweza kunifikia aidha kupitia mitandao ya ujamii, unaweza kunifuatilia kwa karibu ili upate covering, au unaweza kwenda kwa mchungaji wako ukamwomba akufunike katika maombi unapokwenda kwenye safari. Wengi wameenda bila ufahamu, wakapata wamepagawa na mapepo, wakapata wamefahamiwa, kila ambacho kilikusudia kuwasaidia hatimaye kikageuka kuharibu, kwa sababu hawakuwa na kivuli cha kiroho. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 8, Mathayo sura ya 8 ule mstari wa 8, Biblia inasema hivi, Mathayo 8, yule akida akajibu akasema, Bwana, mimi sistahili uingie nyumbani chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Na mstari unaofuata anasema, maana mimi ni mtu niliyowekwa chini ya mamlaka.
Mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda huenda, na huyu njoo huja, na mtumwa wangu anasema fanya hivi hufanya. Hauwezi kuwa chini ya mamlaka na ukaonewa na mamlaka. Kinachokufanya uwe na mamlaka juu ya mapepo wachafu hata unapoingia katika maombi ni wewe kuwa chini ya mamlaka. Na kila mmoja wetu aliye chini ya mchungaji, aliye chini ya mtumishi wa Bwana, na hao ambao Mungu atakujalia ama atakuwezesha kupitia mtandao wa jamii kunifuatilia kwa ukaribu ili upate mwongozo na maombi yatakao kusaidia kuingia katika mfungo wa siku 40. Ninatoa tahadhari ya kwamba usiingie katika haya maombi ya muda mrefu kama hauna muunganiko na madhabahu ya kukufunika wewe. Kuna watu wako mbali, hamna namna hata mnaweza kunifikia. Nataka nikwambie, tafute mchungaji wako, mwambie baba, ninaingia katika mfungo wa siku 40, naomba unifunike ili hizi siku zako 40 ukaweze kwenda salama. Jina la Bwana libarikiwe. Ninakuombea ninapomaliza ya kwamba Mungu amekusudia kugeuza uteka wako. Nimalize na Isaya 58 mstari wa 6 na kisha nitaomba kwa ajili yako. Anasema katika Isaya 58 mstari wa 6, anasema, je, saumu niliyoichagua sio namna hii? Anasema kufungua vifungo vya uovu na kulegeza kamba za nira na kuacha huru walioonewa, na kwamba nivunje kila nira. Na Mungu anautumia mfungo kama huu ili kufungua vifungo vya uovu. Yesu akaambia mitume, namna hii haiwezi kutoka bila kufunga na kuomba. Nataka ujue kuna vifungo ambavyo haviwezi kuresponda, haviwezi kuachia mpaka umefunga na kuomba. Kufunga kunalekeza vifungo. Kama nilipokupa shuhuda ya watu wengi ambao Mungu amewafanyia miujiza miaka hii 12 ambayo nimekuwa nikiongoza mfungo huu wa siku 40 kila mwaka, Mungu ameutumia mfungo kuwafungua watu vifungo vya kutisha, na ninaamini ni zamu yako wewe kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Na kwa sababu ya muda nitaendelea kukuonyesha hatua kwa hatua namna ya kufaidi huu mfungo wa siku 40. Kumbuka mfungo huu ni mfungo wa pamoja na tutakuwa tukikwenda nao kuanzia tarehe 15 huu mwezi hadi tarehe 24 mwezi wa 7, kuanzia Jumatatu ijayo hadi tarehe 24 mwezi wa 7. Lakini nakuomba katika jina la Yesu, kama hauwezi kunifikia kwa njia ya WhatsApp ambayo imeandikwa mfungo WhatsApp, please ninaomba katika jina la Yesu usiingie katika mfungo kama hauna kibali cha mchungaji wako ambaye unamwendea, labda muombe akufunike. Please usiingie kama hauna connection, hauna mwongozo wa maombi ambayo utayatumia, ninakutahadharisha, na hauna uzoefu huo, usiingie. Lakini kama Mungu atakupa neema ya kuconnect link zetu, kuconnect WhatsApp yetu, wewe utakuwa ni rahisi kufikiwa, ni rahisi kusaidiwa. Ninaomba uingie na lenga haya maombi, Mungu ayatumie kuyafungua maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema kubwa juu ya kila mmoja. Kwa miaka zaidi ya 12 kila mwaka tumekuwa na haya maombi na Mungu ameyatumia kuwafungua watu wengi katika nchi nzima. Ninakuombea leo katika jina la Yesu, Bwana akatumia madhabahu haya kuyafungua maisha yako, kuifungua huduma yako. Wewe ni mchungaji unanitazama, naomba uconnect neema ili Mungu aitumie kulifungua kanisa lako, kuwabariki watu wako unapoingia kwa makusudi kabisa kwa ajili ya kukaa katika uwepo wa Bwana. Kumbuka ndugu mtazamaji, kuna kitabu cha maombi ambayo nimeandaa kwa ajili ya kuongoza. Unaweza kukipata kwa soft copy au kwenye hard copy ili ikusaidie katika safari ya haya maombi ya siku 40. Mungu akubariki, akutende mema katika mwezi huu wa maombi hadi mwisho wa 7. Ninaamini Bwana atakwenda kutumia hii miezi miwili kufungua vifungo ambavyo vimeshindikana katika maisha ya watazamaji wangu, hasa kupitia kipindi chetu cha Redeemers Hour hapa Upendo Television. Niombe na wewe ambaye haujaokoka, na kwa muda mfupi nilionao, kama hujaokoka, nataka ujue Mungu anasikia maombi ya watakatifu wake. Na leo hii unaweza kufanyika mtakatifu wa Bwana kwa kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema, Bwana Yesu, naja kwako leo, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe, karibu moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu na kuniokoa leo. Nimeokoka kwa jina la Yesu, amen. Ninakuombea leo neema hii iliyokuokoa, neema hii ikakutunze hadi kuja kwa Bwana Yesu, katika jina la Yesu, amen. Na unisikilize, kuna kanisa karibu na wewe ambalo unaweza kwenda ukajitambulisha kwa mchungaji, ukasema nimeokoka na nimetaka nichungwe, nimetaka uwe mchungaji wangu. Hakikisha umefanya hivyo ili wokovu ulioupata ukaweze kuleta faida, maana umezaliwa upya, unahitaji kulelewa. Kama uko hapa Dar es Salaam, kuna namba zinatembea hapo chini, nitafute kwa hizo namba, tafuta watumishi watakao kutana wewe au utakaowasiliana nao wakusaidie ili ukaweze kulia wokovu ambao umeupata leo katika jina la Yesu Kristo. Pia nikutie moyo wewe ambaye ungependa kushiriki katika mfungo huu ambao ni wa kila mtu, hamna dhehebu, hamna kanisa moja tu, tuko wote tumeingia kumtafuta Bwana. Maana kumbuka, kizazi hiki ni kizazi cha wanaomtafuta Bwana. Kuna namba yangu ya WhatsApp ya watu ambao wanaingia kwenye mfungo, utajiunga na hiyo WhatsApp ili ukaweze kushiriki haya maombi, upate mwongozo mzuri utakao kusaidia katika safari ambayo tunaianza wiki ijayo tarehe 15 ya kufunguliwa na kumiliki miliki zetu katika jina la Yesu. Ninamwombea kila mgonjwa anayenitazama leo, ninakuombea katika jina la Yesu. Hata kabla tujaingia katika haya maombi, ninatabiri uponyaji wako katika jina la Yesu. Sijali ni mateso gani ambayo yamekutesa kwa muda gani, ninakutabiria leo mwisho wa hayo mateso katika jina la Yesu. Vifungo ambavyo vimekutesa kwa muda mrefu na vikomeshwe leo katika jina la Yesu. Ninaomba na mtu ambaye ninaona kama tumbo limevimba, tumbo limevimba kwa sababu ya ugonjwa usioeleweka, ninakuombea leo muujiza wa kufunguliwa, muujiza wa kuwekwa huru. Hilo tumbo likuachie, walichokutupia kikuachie katika jina la Yesu Kristo. Wewe unayeteswa na magonjwa ya miguu, ninakuombea leo, pokea uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Kumbuka mfungo wetu ni mfungo wa masaa 12 tu kila siku. Inapofika jioni unaweza kufungua na chakula kichache angalau cha kusaidia kuendelea siku ya pili. Ni mfungo wa masaa 12 tu, sio jumla siku 40 usiku na mchana. Na hakikisha unakunywa maji ya kutosha. Ninajua mfungo huu una faida sio tu ya kiroho, pia utakuwa na faida ya kimwili katika jina la Yesu. Lakini kwa sababu ya muda mfupi nilionao kwenye kipindi, unaweza kunifuata kwenye WhatsApp ili ukaweze kupata mwongozo kamili namna ya kuendesha mfungo huu kwa faida, ili ukakubariki wewe, kanisa lako, jamii yako katika jina la Yesu. Endelea kutazama Upendo Television, maana ni haya madhabahu ambayo nitatumia kuongea na kama ninavyoongea na wewe katika siku hizi zote za mfungo katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Kama una sadaka yako unaweza kuiachilia kwa imani, na Mungu akubariki, afungue mbingu zako, atumie hiyo sadaka kuyabariki maisha yako na kukufungua kiuchumi katika jina la Yesu. Hapo ulipotoa ikarejea maradufu katika jina la Yesu. Amen. Hadi wiki ijayo, ni mchungaji Emmanuel Simiyu Muchuta nikikuletea kipindi cha Redeemers Hour kutoka hapa Redeemers Assembly Church Mission, Michungwani, Kimara Mwisho, Dar es Salaam. Amen, na Mungu akubariki.